Walikuwa wanatangaza juzi ati oh, unaona vile tumefanya Ruto hata amekonda. Wale watu ni mafala bwana, wale watu ni wapuzi ama namna gani? Sasa mimi ni mtu niko na akili, mimi napunguza chakula, naenda gym ndio niweze kuwa alert, nipange Kenya isonge mbele. Kwani mimi nataka niwaulize, kwani mtu amebeba tumbo hivi na kichwa imevimba kwa sababu ya kukula, mnafikiri anaweza kupanga safari ya Singapore? Atapanga hata safari ya kufika hapa Eldoret? Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Wale wa jamani washughulikie ama nisiwashughulikie? Niwanyoroshe ama nisiwanyoroshe? Nyinyi hawa jamaa, mimi nawapatia ilani, msinijaribu, nitawamalizia asubuhi na mapema. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tunaelewana? Ati wanatuuzia ukabila. Sisi hatuna biashara na ukabila bwana. Tunaelewana? Si mmesikia huyo mtu anazunguka Kenya? Anaenda anachokoza watu wa Somali wanawaita Al-Shabaab. Anaenda huko Kisii, anaenda kutukana watu wa Kisii. Anaenda huko Ukambani, anatukana watu wa Ukambani. Kazi yake ni kuzungusha mambo ya ukabila. Mimi nataka nimwambie, my friend, don't try me. Tunaelewana? Huyo mtu alifukuzwa bunge. Si alifukuzwa bunge? Unanimous, alifukuzwa bunge. Na alifukuzwa bunge kwa sababu ya ukabila. Alifukuzwa bunge kwa sababu ya wizi. Alifukuzwa bunge kwa sababu ya mauaji. You have no business lecturing us in the Republic of Kenya. You have no space. And I want to say this without fear of any contradiction. You will lead nobody. You will lead nowhere. And you will lead nothing. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kakamega hoye! Bungoma hoye! Western hoye! Munasema tuungane. Munasema tushirikiane. Tumalize ukabila. Tumalize. Bungoma hoye! Kuna mawajamaa wengine wanasema hawana ajenda. Wamekubali. Walisema ajenda hawana. Mpango hawana. Sera hawana. Maono hawana. Ati ajenda yao ni William Ruto. Si mliosikia juzi? Ati wanasema ajenda yao ni mimi. Mimi nimewaambia mimi niko tayari. Kama nyinyi mnataka kuniweka ajenda yenu, I am ready. Nitawashughulikia mapema na asubuhi na mtakipata. Ama namna gani, my friends? Mimi nataka niwaulize, mkipima wale majamaa, kuna watu saizi yangu pale? Ule mtu ya pepo ya ukabila na chuki, huyo ni mtu ya kushindana na yeye? Mtu ambaye anaenda kuibia ndugu yake akiwa kitandani anakufa. Huyo mtu ambaye anaumiza hata watu, amelete kisirani kwa familia yake, anataka kutulete kisirani kwa Kenya. Mimi nataka nimwambie, wewe umelete kisirani kwa nyumba yenu, kwa familia yenu umelete kisirani. Hatuwezi kukubali utuletee kisirani ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nimewaambia ati walikuwa wanatangaza juzi ati oh, unaona vile tumefanya Ruto hata amekonda. Wale watu ni mafala bwana. Wale watu ni wapuzi. Ama namna gani? Sasa mimi ni mtu niko na akili. Mimi napunguza chakula, naenda gym ndio niweze kuwa alert, nipange Kenya isonge mbele. Kwani mimi nataka niwaulize, kwani mtu amebeba tumbo hivi na kichwa imevimba kwa sababu ya kukula, mnafikiri anaweza kupanga safari ya Singapore? Atapanga hata safari ya kufika hapa Eldoret? Maneno ya Nzoia ni kweli ama si kweli? Si watu walisema haiwezekani? Si walisema ni kazi ngumu? Si nilikuja hapa wale matapeli, si niliwaambia mambo yao ni mangapi? Mambo yao ni mangapi? Niliwaambia mambo yenu ni matatu. Either nitawafunga jela, ama muhame Kenya, ama wafanye nini? Ama waende ile safari ya mbali. Si ndio? Leo I stand here proudly that ile sekta ya sukari Ambayo ilikuwa imesambaratika hapa Nzoia, kule Busia, kule Mumias, kule Sony, Chemelil mpaka Muhoroni. Leo nikisimama hapa, mkulima akipeleka miwa yake analipwa in 7 days. Wafanyikazi wote wa hizo kampuni zote wanalipwa every month. Na for the first time tutapatiana bonus kwa wakulima wa miwa. And let me tell you what is more. In another 3 years, vile kilimo ya miwa inaendelea, in another 3 years hatutakuwa tunaagiza sukari kutoka nje. In fact, Kenya is going to be a net exporter of sugar in the next coming 3 years. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Kilimo ya miwa itawacha kuwa chanzo cha umaskini kwa wakulima wetu. Kilimo ya miwa itaanza kuwa chanzo cha utajiri wa wakulima wetu na sehemu hii ya Western Kenya. Because I promised you that we are going to remove cartels, we are going to chase brokers, we are going to remove the people who are making our sugar uncompetitive. And today our sugar sector is doing well. And I am very proud of the partnership between the leaders, the county governments that have made us succeed in making sure that sugar is another time is now a crop that is putting money in the pockets of farmers. Tumeelewana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Wangwana wa Bungoma, wakati nilikuwa hapa muliniambia Bungoma hii sehemu nyingi bado iko giza. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi niliwaambia nitawaweka katika mtaratara na mpango. Leo Bungoma County tumeweka pesa hapa 1.8 billion shillings ya Bungoma County this year. We are going to connect 25,000 homes with electricity in Bungoma County. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Tumekubaliana? Bungoma mnasema tuendelee pamoja. Leo mimi nimeanzisha reli. Nimeanzisha reli kutoka Naivasha. Itakuja ipite hapa Miyanga ikielekea kule Malaba. Nyinyi mnanielewa? Na tumekubaliana ya kwamba hiyo reli ndio itatengeneza uchumi wa East Africa, na watu wa hapa mtashughulika na mambo ya hiyo reli. Jumamosi President Museveni anakuja kuungana na sisi kwa sababu hata yeye amesema anataka hiyo reli iende mpaka Kampala, iungane mpaka ifike DRC, ndio ile mali yote iko kule twende tulete pamoja na gold, ndio tuongeze uchumi wa taifa letu la Kenya. Bungoma hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee, my friends? Tuendelee ama tuendelee? Bungoma mnasema tuende mbele? Bungoma mnasema tuende mbele? Muliniambia vile vile ya kwamba maji haitoshi katika mji huu wa Bungoma. Ni kweli ama si kweli? Juzi nimekuja kuanzisha mradi wa maji hapa ambayo tunaweka kilomita 88 ya mifereji na tumepata pesa ingine 2.1 billion ya kusupply maji hapa Bungoma County. Tuhakikishe ya kwamba Bungoma iko na maji ya kutosha masafi, ndio tuhakikishe ya kwamba as the country is moving forward, Bungoma is in the middle of that transformation. Bungoma tuendelee ama tuendelee? Bungoma tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Bungoma, tumesema tunataka universal health coverage. It is our commitment. Hatutaki mambo ya afya iwe ni starehe ya matajiri na wale wako na kazi na wale wako na pesa. Tunasema afya iwe ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Watu wa Bungoma, mimi nawasihi kila mmoja wenu ajisajili ndani ya SHA. Ile mambo ingine, leo mahakama ya Kenya imesema mpango wa SHA ni constitutional. Wale walikuwa wametupeleka kotini, sasa kotini imeamua na imesema kila Mkenya asinyimwe nafasi ya kutibiwa ati kwa sababu hana pesa. Leo tumesema every Kenyan who is registered must have access to medical services. Wewe mwananchi, kama umejiandikisha kwa SHA, enda kwa hospitali yeyote, utatibiwa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote ukiwa umepatiwa dawa.
Wacha nirudie. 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 Wacha niseme tena. Sawa sawa. Nimesema hapa Bungoma. Ngojeni vijana, nitashughulika na mambo yenu, relax. Ama namna gani? Mimi nawauliza, si mimi niko area? Kwani mumeambiwa mimi niko na haraka? Na nikiamua kulala hapa mtadu?